Kabisa mpaka kule. Lakini pamoja na hayo, Mama Samia bado ana kazi ya kufanya. Bado kuna Ukraine inapandisha bei na Urusi, na ukienda mtaani wanadhani Samia ndiye anaendesha vita. Kwa hiyo anasema bei kwa nini hasimamii? Sasa Samia atasimamia bei, lakini hawezi kuzuia kupanda kwa mafuta, kwa sababu mafuta hayo Urusi yenyewe inayopigana ni ya tatu kwa utoaji wa mafuta duniani, na ikishindwa kuuza kwa sababu ya kuwekewa vikwazo, kunakuwa na upungufu wa mafuta duniani na bei zinapanda. Sasa ukisema Samia kwa nini hasimamii mafuta, hiyo sasa unamtwisha mzigo mzito. Lakini mimi naamini kila tunapoendelea kujifunza tutajua nani ni nani na nini ni nini. Lakini nachoweza kumaliza sasa kwa kusema hakuna namna Tanzania inaweza kuwa Tanzania yenye amani bila kuwa Tanzania yenye uhuru na umoja ambao umewekwa katika nembo yetu ya taifa. Uhuru na umoja. Maana haya maneno hayakuandikwa kama ajali. Ni kwamba bila uhuru hakuna umoja, na bila umoja hakuna uhuru, na bila vyote viwili ni ghasia, na kwa hiyo amani itatoweka. Kwa hiyo tuzingatie misingi iliyowekwa na Baba wa Taifa ya uhuru. Tuache huruka za makabila, tuanze, maana alisema makabila, kwani tunataka kutambika. Mambo ya makabila hayatupeleki popote, na jirani zetu mnaona wanavyohangaika nayo. Sasa watu wanatakiwa kuiga mambo mema. Sasa tuige ukabila wa jirani, utatupeleka wapi? Mimi nadhani tusimamie umoja, haki za watu na uhuru wao wa kutoa maoni. Sio lazima kile unalotoa wao wakubali, lakini angalau umesikilizwa. Baada ya maelezo hayo, asantini sana kwa kunisikiliza.
Asante sana Mzee Wasira, na kushukuru sana kwa kumalizia katika ngwe.